Viboko. Yesu alipopigwa viboko amenyamaza kwa ajili yako mimi na wewe. Alinyamaza kimya mwanaume, alinyamaza kimya Yesu Kristo. Anapigwa viboko, wakachoka kupiga viboko, wakachukua taji ya miba wakaweka kichwani, wakapiga mibekekea yakaingia kichwani, wakampiga Yesu. Yesu damu zinatoka, Yesu amenyamaza kimya, damu zinatiririka, Yesu amenyamaza kimya, anasema ipasavyo, huyu shetani alinitesa, aliyewatesa watu, naenda kummaliza msalabani. Mwisho wakamtwisha msalaba, wakambeba yeye, wakampa Yesu. Yesu anatembea, amechoka, amepigwa, wala hajala chakula, wala hajanywa maji. Wanaume huyo hakuwa amekunywa maji, hakuwa amepewa chakula, pamoja na kwamba alikamatwa usiku, lakini hakupewa chakula, lakini akawa anatembea, amebeba msalaba mzito, anaelekea Golgotha, kwenye fuvu la kichwa, anaenda kutuletea ukombozi. Yesu akafika pale, amenyamaza kimya. Mwisho akapewa Simeoni, Mkirene akachukua msalaba, wakaona wamsaidie, wakampelekea pale. Mwisho wakamgongomelea Yesu. Walipomgongomelea wakainua msalaba juu, wakautundika hapo juu. Yesu akapigwa mkuki, Yesu akateswa. Kwa kifupi ni kwamba pale wakachoma mkuki, damu na maji vikatoka. Yesu akamwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Yesu alimwaga damu kwa ajili ya ukombozi wetu. Hakuna wokovu kwa mwingine isipokuwa ni kwa Yesu Kristo. Tumepewa jina moja la Yesu wa Nazareti, tumepewa jina la mwanamume mmoja tu, Yesu peke yake, hayupo mwingine kwenye dunia hii aliyekubali, hayupo mwingine kwenye ulimwengu wa leo aliyekubali, hayupo mwingine kwenye dunia ya leo aliyekubali utoa wake kwenye rafiki. Aye, hey, oh, Isa, oh, hayupo mwingine, hayupo. Ukienda Amerika hayupo, ukienda wapi hayupo, hayupo. Peleka bandari moja tu, moja tu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu wa Nazareti, anaitwa Mfalme Rapasha Rimo. Oh, piga makofi kwa Yesu, piga makofi, piga makofi. Yesu amenyamaza kama kondoo apelekwa machinjoni, yuko kimya, yuko kimya, anapelekwa, wakamweka pale msalabani. Yesu akachomwa mkuki, yeye amenyamaza, yeye amekaa kimya. Huyu tumewaletea watu walio tayari leo, watakaokuwa tayari watauona ukombozi wa Bwana, walio tayari watauona wema wa Bwana. Yesu sio hasara. Mwanaume huyu yeye alikubali wana wa Mungu. Ay. Hey. Oh. Hey. Hey. Huyu tunatangaza habari zake. Nami jioni ya leo nasema yuko Yesu leo. Jioni ya leo atakufungua mama. Umelia miaka mingi, umeteseka miaka mingi, umehangaika miaka mingi, umeenda kwa waganga, umeenda kutafuta dawa, lakini bado hujafanikiwa. Umeenda mahali mbalimbali, mpaka Sumbawanga umefika, mpaka na Tanga umefika, umefika huko, umefika, umefika huko, lakini leo yupo Bwana, leo yupo Yesu, yupo Bwana, yupo Yesu leo, yupo Yesu leo. Yesu akufungua jana leo, yupo leo, jioni ya leo yupo Bwana wa uzima, mtenda miujiza. Itakuwa ni ya uzima, wiki itakuwa ni ya uponyaji, wiki itakuwa ya neema kwako. Wewe usikose tu, hata kama umelala kitandani, ikiwezekana bebo, waambie nipelekeni mkutanoni. Hata kama umelala kitandani, nikutangazia ndugu yangu, hauwezi uko kitandani, hauwezi uko kitandani, umelala kitandani, haiwezi, huwezi kuinuka. Lakini nikwambie, ikiwezekana, waambie wiki hii unipeleke pale, wakulete na kitanda, wakulete na godoro. Yupo Mungu na mwamini, yupo Bwana. Nimeona matendo yake, nimeona matendo ya Yesu, nimeona nguvu za Bwana, nimeona uwezo wa Bwana. Jioni ya leo na wiki nzima itakuwa ya baraka, itakuwa ya baraka. Jioni ya leo na wiki yote kuja kufika Jumapili, moto utakuwa umewaka hapa.
Moto utakuwa umewaka hapa, moto utakuwa umewaka, moto utakuwa umewaka, moto wa Bwana, nguvu ya Mungu itakuwa imeshuka, haitakuacha kama ulivyo. Na mimi naamini ya kwamba kwa kuwa Bwana yuko hapa na nguvu ya Bwana iko hapa, watu wote hata kama wakija walete, kama kuna kilema we mlete, hata kama kuna bubu mlete, hata kama kuna kiziwi mlete. Usikae na mlemavu huko ndani. Wengine wanashindwa na kuwapeleka shule, wana watu wamelemaa, wamewaweka ndani tu. Acha nikuambie.